Kipindi hewani ni UMTV na Afya, na sasa tuko na mtaalamu au Dr. Mungia. Kwa sasa hivi atatuelezea saratani ya jicho. Kwa sasa atatuelezea saratani ni nini, alafu baada ya hapo tutaweza kufahamu saratani ya jicho pia ni nini, ili tuweze kufahamu. Usiondoke, karibu dokta.
Asante ndugu mtangazaji. Sasa tukielezea saratani ya jicho, kwa saratani ya jicho ambayo tunataka kuielezea ni saratani ambayo inatokea hasa kwa watoto wadogo. Na saratani ya jicho ambayo tunataka kuielezea ni kwa lugha ya kitaalamu tunaita retinoblastoma. Tunaposema neno saratani kwa lugha nyingine ni kansa, si ndio?
Ndio.
Kwa hii ni moja ya kansa ambazo zinatokea kwenye macho. Sawa. Kwa hiyo tuna hiyo, tunataka tuelezee zaidi kuhusiana na retinoblastoma. Kwa nini tunazungumzia retinoblastoma? Kwa sababu pia kitaifa kwa sasa hivi tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya saratani ya macho kwa watoto ambayo ndio retinoblastoma. Sasa ndio maana nataka niongelee hata kwa ufupi ili watu waweze kuelewa na ili tuweze kupata matibabu mapema. Sasa saratani ya macho kwa watoto au retinoblastoma, hii ni saratani ambayo inatokea zaidi kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Chini ya umri wa miaka 5 wako kwenye hatari sana ya kupata hii saratani ya macho. Lakini mapema zaidi tunaanza kuwagundua watoto wakiwa chini ya miaka 3. Hapo ndo tunawagundua mapema zaidi. Kwa hiyo ikishafika miaka 5 tunasema pia ipo kwenye range ya mtoto kugundulika, lakini ni kama vile amechelewa. Sawa. Kwa nini ni kwa watoto hii saratani? Saratani ya macho mara nyingi yenyewe inasababishwa kwanza, inaweza kategemea na kurithi. Unakuta labda mzazi kipindi ya wakati yuko mtoto alipata hii saratani, alafu akapata matibabu akapona. Kwa hiyo kwenye watoto wake ambao atakaozaa wakuta mmoja wapo amerithi, kwa naye pia akapata hiyo saratani. Lakini pia saa nyingine saratani inategemea na hii saratani ya macho huwa mara nyingi inashambulia kwenye retina ya jicho. Kwa hiyo jinsi ya ule uumbaji wa ile retina ya jicho, zile layer za retina huwa saa nyingine zinaumbwa, tunasema immature, yani zinaumbwa lakini kwa bado hazijakamilika. Kwa hazijakamilika na maana zile seli zinazoumba ile retina zinaanza kuumba tofauti. Mwisho wa siku ndo zinasababisha hiyo saratani. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita gene mutation. Yaani ule uumba, yale mabadiliko ya uumbaji wa ile retina ndo inasababisha hiyo saratani ya macho. Kwa hiyo hii saratani ya macho kwa watoto au retinoblastoma mara nyingi inatokea kwenye ile ngozi ya nyuma ya jicho, ngozi ya ndani ya nyuma ya jicho, ambayo katika kwenye hii session iliyopita nilielezea kidogo sehemu mbalimbali za jicho. Kwa hiyo kuna ile sehemu ya ndani ya jicho ya retina, pale ndio inapoanzia ile saratani ya jicho kwa watoto au retinoblastoma. Sasa dalili zake ni zipi? Utajuaje kama huyu mtoto ana hiyo saratani ya jicho? Kwanza, mtoto ataanza kuwa na upungufu, yani ule uwezo wa kuona kupungua. Kwa hiyo ile jicho kwanza ataanza uwezo wa kuona unaanza kupungua, kwa sababu tunategemea mtoto wa miaka 2, 3, 4, yani awe na uwezo tayari wa kuona. Sasa unaona mtoto uwezo wake wa kuona unapungua, si ndio? Lakini pia mtoto anaanza kuwa na makengeza. Sawa. Sio kila makengeza ni saratani. Lakini hii mtu akiwa na saratani kuna chansi kubwa ya kupata makengeza ya macho. Lakini pia anaanza kupata maumivu. Lakini dalili kubwa kabisa ambayo tunaweza tukaona kwenye mtu ambaye tuna suspect huyo na saratani ni kwamba hii sehemu ambayo unaiona wewe ni nyeusi ya jicho ya cornea yenyewe inabadilika na kuwa ni, yani unaanza kuona weupe, inakuwa ni sehemu nyeupe. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita leukocoria, yani inakuwa ni nyeupe hii sehemu.
Yaani inakuwa ni nyeupe mithili ya macho ya paka yale. Kwa hiyo macho ya paka jinsi yanavyowaka ndio hiyo sehemu inavyokuwa. Na ili kugundua kwamba hii pia ni sehemu nyeupe, mfano kwenye wakati wa usiku mtoto ukimwangalia macho yake unaona jicho moja linawaka sana, linakuwa jeupe sana. Yaani badala ya kuwa jeusi linakuwa jeupe wakati wa usiku. Au saa nyingine unaweza ukachukua tochi ukajaribu kumpiga, ukachukua kamera ukajaribu kumpiga picha, lakini unaona katika macho yake yale unapompiga picha mtu macho si yanakuwa meusi, lakini unapompiga picha unaona macho yake yanakuwa katikati yanakuwa ni meupe. Sawa. Kwa hiyo hizo ni dalili za mtu ambaye ana saratani ya macho.